Kiukweli mwenge huo uhuru ulipokelewa muda wa saa 2 kamili asubuhi ukiwa unatokea ndani ya wilaya ya Babati. Lakini pia Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ya Mbulu alikiri kupokea mwenge huo uhuru na kukimiza jumla ya miradi 8 ndani ya halmashauri ya mji huu wa Mbulu. Jambo la kufurahisha leo hii kwa kweli miradi yote ambayo tuliipitia na Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025, Mwenge wa Uhuru kwa miradi hiyo imeridhishwa kwa 100%. Naomba jipigieni makofi mengi sana. Ndugu zangu wananchi na ndugu viongozi, haya ni maendeleo makubwa ndani ya wilaya hii ya Mbulu, na nasubutu kusema hivyo kwa sababu mwenge huu wa uhuru unapoenda kukagua mradi ama kutembelea, kwa kweli unakuwa haubahatishi, na unapoenda ukiona kuna dosari ndogo tu kabisa, kwa kweli mwenge wa uhuru unakuwa haukubali mradi huo. Kama ni kwa kuzindua, maana yake hauwezi kuzindua. Kama ni kuweka mawe ya msingi, maana yake hauwezi kuweka mawe ya msingi. Kama ni kutembelea, maana yake unakiri kwamba haujaridhishwa na mradi huo. Kutokana na mapenzi na wananchi na viongozi kwa usimamizi wa miradi kwa ubora, kwa kweli Mwenge wa Uhuru miradi yote ambayo tumetembelea leo kwa kweli imeridhiwa na imeingia katika clean sheet ya kweli ya kuweka historia ndani ya halmashauri ya mji wa Mbulu. Naomba tujipongeze sana. Mheshimiwa mkuu wa wilaya na ndugu viongozi na wananchi mliopo hapa, ndani ya viwanja hivi tulitakiwa kufanya mambo manne yafuatayo, ambapo jambo la kwanza Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameshalikamilisha, na kwa kweli nimshukuru katibu tawala wetu wa wilaya hii kwa uwasilishaji mzuri wa risala ya utii ambayo kwa kweli imejaa upendo, imejaa hamasa na imekiri kwamba miradi ambayo tumepitia mwaka huu na mwaka jana, kwamba Mwenge wa Uhuru umeleta mazingira mazuri na mapenzi mazuri kwa wananchi wetu. Lakini pia nami nilikiri kuipokea risala hiyo na kwenda kumkabidhi Daktari Samia Suluhu Hassan, na niwatoe shaka ndugu zangu wananchi wa halmashauri ya mji wa Mbulu kwamba ile risala nilipoipokea, nami naendelea kuahidi tena katika jukwaa hili kwamba nitaenda kumkabidhi Daktari Samia katika hali ya unyenyekevu, katika hali ya upendo, kwamba wanambulu kwa miradi ambayo umeipeleka kwa kweli imetekelezwa vyema na Mwenge wa Uhuru iliridhia na miradi hiyo. Jambo hilo limeshakamilika katika viwanja hivi.